They were listening to the ground.
Walikuwa wanasikiliza kutoka kwa ground.
May we move from those people and may we listen from God.
Ni heri tutoke kutoka kwa kusikiliza ground tusikilize kwa Mungu.
What is God saying concerning this issue?
Mungu anasema nini na ni kuhusu hili jambo?
Because he wants us to move from that system.
Na maana Mungu anataka tutoke kwa ile mazoea
Interaction. Yeah. And then we come to the source.
na tukuje kutoka kwa yeye mwanzilishi.
Every one of us knows a very good story of Abraham.
Mnajua kweli kila mmoja wetu anafahamu historia yake Abrahamu.
And we know where Abraham came from.
Na mnaelewa ni wapi Abrahamu alikuwa ametoka.
The Bible says that he came from the land which is called the land of Chaldeans.
Na Biblia inasema ya kwamba alikuwa ametoka katika mahala ambapo palikuwa na Wakaldayo.
Yeah, and that place, God called him out of that place.
Na Mungu akamtoa kutoka kwa wale watu.
I hope you can give me Genesis chapter number 12.
Na ukiweza nipatie kitabu cha Mwanzo 12.
And I can read from verse 1 to verse number 3.
Nisome kutoka mstari wa kwanza hadi wa tatu.
He is used to these people.
Alikuwa amezoea watu wao.
He has been dependent to his fathers and his relatives.
Alikuwa amezoea kutegemea baba zake na pengine watu wa nyumba yao.
And all that is the thing that he has been used to.
Na hiyo tu ndio ile ambayo alikuwa amezoea.
But God wants him to move out of that system.
Mungu anakuja anamwambia utoke kwa haya mazoea
I want you to go to where I shall show you.
na ninataka uenende mpaka mahala ambako nitakuonyesha,
So that you may realize that I am the source.
ili uweze kufahamu ya kwamba mimi ndiye chanzo.
So the Bible here says, and now the Lord said unto Abram, get up thee of the country,
Nayo Biblia inasema kwamba naye Mungu akamwambia Abrahamu na akamuita akamwambia, toka kutoka nchi yako,
and from thy kindred and from thy father's house, unto the land that I shall show thee.
utoke kwa watu wenu na utoke kwa jamaa yako na utoke kwa baba yako na uende mpaka mahala ambako nitakuonyesha.
He is being the cut off.
Na kwa hivyo anakuwa kwamba anatolewa kutoka kwa mahala ambako alipazoea.
He is being cut off. Yeah, he wants to be removed. If he has been depending from the parent, from the relatives, then God wants to him now off from these people.
Na kwa hivyo anamtenganisha na wale ambao kama alikuwa amewazoea na kuwategemea, anamkatanisha ama anamuondoa.
And he is telling him, I'm taking you to a land you don't know.
Na anamwambia nitakupeleka mahala ambako wewe hujui.
But it has first of all Abraham to listen and to listen what God is saying.
Lakini kwanza ilikuwa ni lazima Abraham asikilize.
And he hears what God is saying.
Na asikilize, asikie ni nini ambacho Mungu anasema.
That God is telling him to come out.
Na Mungu anamwambia toka.
And then when he hears the voice,
Na wakati amesikiliza sauti,
then he had that faith that to be tested whether he's going to obey and hear.
lazima imani yake ingejaribiwa kana kwamba atafanya kile ambacho amesikia.
And when he heard it, then he started moving.
Na wakati alisikia, akaanza kuenda.
When God made sure that Abraham has heard,
Na wakati Mungu alijua ya kwamba kweli Abraham amesikiliza,
he promises him. He does not give him. He just promises.
alimwahidi, lakini hakumpa.
He promises him.
Akamwahidi
And I will make thee of a great nation, and I will bless thee, and make my name great, and I shall be a blessing.
na akamwambia kwamba nitakufanya kuwa mkuu sana katika mataifa na nitakubariki na nitafanya jina lako liwe ni jina kubwa na wewe utakuwa ni baraka.
He is not seeing it with his naked eye.
Haoni kwa macho yake,
But he has first of all to hear what God has said and act. That's the test of faith.
lakini ni lazima kwanza asikilize kile ambacho Mungu amesema na kisha afanye, na hiyo ndiyo kujaribiwa kwa imani.
And I'm repeating, God is not going to solve our problems until he tests our faith and we act. He see us acting.
Na ni lazima nirudie hivi ya kwamba Mungu hatakuwa akileta tu suluhisho, lakini kwanza imani zetu lazima zibadilishwe ama zijaribiwe ili tuweze kufanya.
So now when Abraham agreed with this,
Na wakati Abraham alipofanya yale
and he agreed to move with God,
na akaamua ya kwamba lazima atembee na Mwenyezi Mungu,
and he went to the land of the unknown,
na akaenenda katika mji asioujua,
a place where he does not have a relative,
na mahali ambako hakuwa na watu wa kwao,
a place where he could not depend on anybody.
mahali ambako hangeweza kumtegemea mtu yeyote,
Because God spoke and he said, I shall bless you.
kwa sababu Mungu alikuwa amesema ya kwamba nitakubariki.
He knew it was not good land or bad land that he is going to receive the blessing.
Na alikuwa anajua, hakujua ama hakuwa anajua ile mji anaenda,
He knew it was not a good land or a bad land that will bless him.
hakujua kana kwamba
Alikuwa anajua. Amejua sasa kwa sababu he now knows that it is not the best land
sasa amejua si Mji ambao ni sawa ama ule mbaya sana utakaomfanya abarikiwe.
or the worst that will make him blessed. He knows it's God who shall bless him.
Ni Mungu atambariki.
My blessings are not in that person.
Na baraka yangu haiko ndani ya mtu fulani.
Hello?
Halo?
My blessings are not through this system.
Ati baraka yangu haiko katika mazoea haya.
It is until when God speaks to me and tells me this is the way.
Ni mpaka wakati Mungu ataniambia hii ndiyo njia.
Hello?
Halo?
Bwana asifiwe.
Bwana atukuzwe.
So now, that's the reason why even when Abraham is contesting with his own nephew, Lot,
Na sasa, na ndio sababu unaona hata wakati wanapokuwa wana mkutano na binamuye ambaye ni Lutu,
na kijana wake, he says, which land do you want to take?
anamuuliza unataka kuchukua pande gani?
And he says the down one.
Na anasema mimi nitachukua kule chini.
Because he thought it was a fertile land.
Manake alikuwa amedhania hiyo ndio iliyo na rutuba.
And then Abraham decided, I shall go to the mountain.
Naye Abraham anaamua nitaenda kule kwa milima,
Because I still remember the word that I was spoken to.
kwa sababu kuna neno ambalo nililosikia na nikalisikiliza, na ilisema nini?
And I heard it. And it said what? That God will bless me.
Kwamba Mungu atanibariki na nitakuwa mtu ambaye ako na mataifa makubwa.
And I will be having a great nation. Hello?
Halo, anategemea neno, manake alisikiliza neno, na ili aweze kubarikiwa,
He is depending with the word. Because he heard the word. And for him to be blessed, that faith had to be tested.
ile imani lazima ingejaribiwa.
But because he has taken the step,
Lakini kwa sababu amechukua hatua,
none of us doesn't know that Abraham was really a blessed man.
hakuna yeyote wetu asiyejua kwamba Abraham alibarikiwa.
Hello?
Halo, hakuna mmoja wetu asiyejua
None of us doesn't know that. That if there was a rich man
kama kwa kweli kulikuwa na mtu ambaye ni tajiri na kwa ng'ombe wengi.
with cows, ng'ombe, kondoo, mbuzi, yeah, all this man had,
Aha. Yes. Ati yale yote ambayo yaliyokuwa na huyu mtu
he was blessed by God.
alibarikiwa na Mwenyezi Mungu.
And if you want to know, nataka kujua.
Na sasa unataka kujua, ungetaka kujua,
Yeah. If you want to know, do you remember when he sent his servant called Eliezer to go and look for a wife for his son Isaac?
unakumbuka wakati alimtuma Elieza aende akamtafutie kijana wake Isaka mke?
Yeah. You remember the word that this young man spoke?
Unakumbuka yale maneno aliyonena huyu mtu?
And he said what?
Na akamwambia nini?
The Lord has blessed my master.
Ati kwamba naye Mungu amembariki mkuu wangu, amembariki na ng'ombe wengi, na amembariki na ngamia wengi, amembariki na watumishi wengi,
He has blessed him with cows. He has blessed him with cattle. He has given him servants of men and women. And he has even given him gold and silver.
na amempatia dhahabu na fedha.
That's a testimony from somebody else.
Ati hiyo yote haitoki tena na mtu mwingine,
Yeah, apart from his servant, because he has seen what God has done.
ni kwa mtumishi wake, kwa sababu tayari ameona vile ambavyo Mungu amefanya.
Brethren, all those blessings are ours.
Wapendwa, baraka hizo zote ni zetu.
You know, these days I am always shocked by what I hear people say.
Ati siku hizi huwa ninapatwa na bubwazi wakati naposikiliza yale ambayo yanayosemwa na watu.
Yeah, because they are speaking of how people should be blessed. Eh?
Na watu wananena ni vipi ambavyo watu wanahitaji kubarikiwa.
Now, if you do this one, you can be blessed. You don't,
Ukifanya hili utabarikiwa, ukifanya lile utabarikiwa,
You can start this business, you'll be blessed.
ukianzia biashara hii utabarikiwa.
Ukiwa mchungaji, because they are saying the pastors is a way of getting rich. Eh?
Ati ukiwa mchungaji, kwa sababu wanasema ati njia shortcut ya kubarikiwa ni kuwa mchungaji.
Brethren, but I'm seeing them poor.
Lakini naona wengi wakiwa maskini, wapendwa, na si ati nawachukia na wapenda, ni kwa sababu watu wanasema vile.
Brethren, and I don't hate them, I love them. Because men are saying that way. But the mind is this.
Lakini jambo ni hili, umesikiliza kile ambacho Mungu amesema, kile ambacho unafanya
Have you listened to what the Lord has said? Whatever you are doing, don't do it because it's a tradition.
usifanye kwa sababu ni mazoea, usifanye kwa sababu watu wanafanya.
Don't do it because people are doing. Listen whether it is God who has spoken.
Usikilize kama kweli ni Mungu amenena.
If it is God who has spoken, then go ahead and do it.
Ikiwa ni Mungu amenena, fanya kwa sababu amesema.
So when Abraham was called, he just went.
Na kwa hiyo wakati Abraham aliitwa, alienda,
He was being cut from the tradition
anaondolewa kutoka kwa umazoea
so that he can move up now to the source.
na ili aingie kutoka kwa mwanzilishi.
I am calling on somebody who is listening to me.
Ninaongea na mtu ambaye ananisikiliza.
Get that person row 5 and tell him, move from the tradition and get to the source.
Mwambie aliye karibu na wewe kwamba utoke kwa mazoea uingie katika kile ambacho ni chanzo,
And you will not get that one until you wait to listen from God.
na hautapata mpaka usikilize kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
This is not only, it's not only in the Old Testament.
Hii haiko tu katika maagano yale ambayo ni makuu, Ile agano la kale.
In the Old Testament. Go to the book of John chapter number 5.
Uende katika kitabu cha Yohana mlango wa 5
And you can read that story which is there from verse 1 to verse number 8.
na usome kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8.
And you shall hear Jesus is coming around and he comes to the pool of Bethesda.
Na utasikia Yesu anakuja na anapitia katika pale Bethsaida.
Yeah, and he finds a man who has been sick there for 38 years.
Na amapata mtu ambaye yuko pale miaka 38 amekuwa mgonjwa,
He has been there waiting to be healed in the traditional way.
na anangojea kuponywa kwa njia ambayo ni ya kimazoea ama kiutamaduni, kwa sababu hivyo ndivyo ilikuwa imezoelewa.
Because this was the tradition. Listen to what the Bible says, men different paralyzed, whatever they have been brought to this place.
Atisikia vile ambavyo Biblia inasema watu ambao walikuwa na magonjwa yametofautiana waliletwa pale.
Give me verse number 3, number 4, my brother,
Nipatie mstari wa 3 na wa 4
so that I can relate to these people that I may hear.
na tusome, kwa sababu watu wote wasikilize.
In this lay a great multitude of impotent folks of blind, halt, withered, waiting for the moving of the water.
Na katika kikao hiki palikuwa watu wa aina yote ambao waliokuwa wamengojea kuponywa wakiwa na magonjwa ambayo yametofautiana.
They are waiting for an angel to come down at a certain time and then trouble the water so that the first one who gets into the water will be healed.
Atina wako pale wanangojea malaika ashuke ili aweze kutingiza maji, wa kwanza aingie aponywe.
This was the tradition.
Huo ndio uliokuwa mtindo ama hayo ndio yalikuwa mazoea.
Listen to me, it is not 1 year, it is not 2 years, it is at 8 years.
Na unisikilize, si mwaka mmoja, si miaka mbili, ni miaka 38.
He has been there waiting for the water to be stirred.
Na ako pale anangojea aone maji yakitingizwa
And so that he may possibly jump or somebody lifts him there.
ili aweze kuingia, ama pengine mtu mmoja amshike amweke pale,
Because that is the only thing that he knows.
kwa sababu hivyo ndivyo anajua.
Here he does not know there is another source.
Na hakuwa amejua ya kwamba kuna mahala chanzo kingine.
Yeah, when I come to verse number 6, it tells me this.
Wakati naingia katika mstari wa 6, Biblia inasema hivi:
When Jesus saw him lying there,
wakati Yesu alimuona akikimbia pale,
he knew he has been there for a long time.
akajua ya kwamba yuko pale kwa muda mrefu,
In such a case, kwa hali hiyo hiyo hiyo.
na kwa hali hiyo hiyo,
And he said unto him,
akamwambia, ungetaka kuponywa?
do you want to be healed? Listen to me, brethren.
Hebu nisikilize wapendwa.
He is not listening to the source,
Hakusikiliza chanzo
which is asking, do you want to be healed?
ambacho kinamuuliza unataka kuponywa.
But because he is used to the tradition.
Ni kwa sababu amezoea.
And what does he say?
Anasema nini?
Man, do you know, I have been here all these years.
Wewe mtu ungejua mimi niko hapa miaka hii yote,
And every time the water is stirred,
na wakati wowote maji yanakuwa ya kwamba yametikiswa,
I have nobody to push me into the water.
sina mtu wa kuniweka pale ndani.
Before I get to the water,
Hata kabla sijaingia kwa maji,
then somebody else has already come.
mtu mwingine ameshaingia.
Has this man listened really listened?
Mtu huyu amesikiliza kweli?
Because the question is,
Na kwa sababu swali ni ungetaka kuponywa, sio hadithi.
do you want to be healed? It's not the stories. But because we are fond of the stories and the stories and the tradition,
Lakini kwa sababu watu tuna mazoea ya mahadithi na mazoea na mautamaduni,
then he wants to go that tradition.
anataka kuenenda na ule utamaduni.
Brethren, I am urging somebody who is listening to me to move from that system.
Wapendwa, ninaongea na mtu ambaye anayenisikiliza, nikwambie toka kutoka kwa mazoea.
Hello?
Halo, utoke kutoka kwa mazoea.
You better move from it. It will put you for that 8 years.
Itakuweka kwa miaka 38 na haitakusaidia mpendwa.
And it will not help you, brother. And what is the problem here?
Na shida ni nini?
This man doesn't want to hear.
Huyu mtu hataki kusikiliza.
Jesus is telling him, do you want to be healed?
Yesu anamwambia unataka kuponywa, na yeye anaanza story,
And then he gives stories. I have nobody to put me in the water.
sina mtu wa kuniweka kwa maji, Kabla sijaingia kwa maji, mtu mwingine ameshaingia kwa maji, manake amezoea.
Yeah, before I get there, then somebody else has already gone down. Because he is used to that. And then Jesus looks at this man
Naye Yesu anaangalia huyu mtu ambaye na yeye ndiye mwenye kuponya,
who is the source of healing. Yeye mwenye. And what does he say in the next line?
na anamwambia nini?
What does he say in the next line?
Anamwambia nini?
Jesus says unto him,
Na Yesu anamwambia
raise, take up the bed and walk.
ati inuka, chukua kitanda chako na utembee.
Listen to this, brethren.
Hebu sikiliza wapendwa,
This time,
wakati huu
he listened and he heard.
akasikiliza na akaelewa.
I said God is not going to solve your problem until your faith is tested and you do an act.
Ninakwambia kwamba Mungu hataweza kusuluhisha shida yako mpaka imani yako ijaribiwe na ufanye, uchukue hatua.
Yeah, you take a step. I want to ask you a question.
Nataka nikuulize swali.
Even if Jesus had told him, take your mat and go, if this man never heard it and never took the step, because this is the man, I have been paralyzed for 38 years, how will I stand up and go?
Ati kama huyu mtu angeanza kusema nimekuwa hapa, unajua nimepooza, sijui kutembea, unaniambia nitembee, nitatembea namna gani?
Will this man have been healed?
Huyu mtu angeponywa?
So he had to hear first.
Lazima angesikiliza kwanza, na ili hiyo imani ibadilishwe, iweze kujaribiwa.
Then that faith had to be tested. Tested. Take up.
Na anamwambia chukua,
Have you heard what I'm saying? Wake up and walk.
inuka na uende.
Have you heard?
Umesikiliza?
I'm saying raise up and walk.
Nasema inuka uende.
So he hears.
Na kwa hiyo anasikia,
Then the test is for him to take up the bed
na jaribu sasa, lazima ainuke
and start walking.
na aanze kuenenda.
Then when he did that,
Na wakati alipofanya vile, tuende mstari wa 8.
let's go to verse number 8. What does the Bible say?
Biblia inasema ya kwamba lazima uondoke kutoka yale umezoea
You have to move from that tradition, brethren. And you start doing what the source is saying.
na uanze kufanya vile ambavyo chanzo kinasema.
And immediately the man was made whole, and he took up the bed, and he walked. And was the same day was the Sabbath.
Na kwa haraka ama kwa ghafla yule mtu akafanyika mzima, akachukua kitanda chake akaanza kutembea. Na ile siku ilikuwa ni siku ya Sabato.
Brethren,
Wapendwa,
listen to me.
hebu nisikilize.
The first time when he was told, do you want to be healed? He heard.
Wakati wa kwanza alipoulizwa ungetaka kuponywa, alisikia.
That's the reason he gave reasons.
Na ndio sababu akaleta vijisababu.
The same person is speaking to him again.
Ati yule mtu tu ndiye anamnenea tena,
Raise up, take up.
anamwambia chukua kitanda chako.
So he hears again.
Akasikia tena.
But this time, hearing, the faith which cometh by hearing is tested by him to walk, and he walks.
Lakini wakati huu
And then the result is his healing.
imani ambayo huja kwa kusikiliza huwa inajaribiwa kwa kutenda, na kwa hivyo akasikiliza, akatenda, akaamka, akaenda.
Glory be to the Lord.
Bwana na atukuzwe.
Brethren, we have to move from the tradition.
Wapendwa, lazima tutoke kutoka kwa mazoea
And then we come to listen to the source.
na tuingie katika kusikiliza chanzo.
What is the source saying?
Na chanzo kinasema nini?
What does it tell us?
Ni chanzo kinatuambia nini?
If it is telling us to walk on water, let us walk on water.
Na ikiwa chanzo kinasema tutembelee juu ya maji, tutembelee.
Because that is what the source says.
Manake hivyo ndivyo chanzo kinasema.
I hope you are still with me, you are not dozing.
Natamani ama natumai ya kwamba tuko pamoja, hujalala.
Do you still remember where we started?
Unakumbuka mahali tulianzia?
Moses, give us back to where we were in the book of Jeremiah 7, 8, verse number 7. This may not be forgotten.
Turudishe katika kile kitabu cha Yeremia mlango wa 8.
Give us in the easy version,
Tupatie kwa toleo ambalo ni la kusoma kwa urahisi na ili tuweze kuelewa.
so that we too may know. But my people don't know what the Lord wants them to do.
Lakini watu wangu hawajui ni vipi ambalo wanahitajika kufanya.
It is until when you hear
Ni mpaka wakati utasikia na usikilize vizuri na ujue ni nini ambacho kinahitajika kufanya.
and you listen well, so that you may know what you should do. Then that is the only time we shall get our solution.
Hapo ndipo tutapata suluhisho.
Yeah, we are not going to do the thing the same way I've been doing them and we expect any change.
Hatutakuwa tukifanya mambo kwa mazoea kisha tugojee kuona mabadiliko.
Yes, none of us is going to do that and expect any change.
Ati hakuna yeyote ambaye atafanya vile na agojee kuona mabadiliko.
Do you remember a very good story which is in the book of Mark?
Unakumbuka kitabu cha Marko?
Mark. This story is given, in actual fact, this story is given in all the four Gospels.
Na unajua hii historia imepeanwa katika Injili zote nne.
Which story am I talking about?
Na ni historia gani?
Yeah, feeding of the 5,000 men.
Ni watu 5,000 waliolishwa.
Then this story is given in the book of Matthew
Imepeanwa katika kitabu cha Mathayo kwa sababu ni hadithi ya umuhimu sana.
because it's a very important story. It is also given in the book of Mark as I'm hearing.
Inapeanwa katika kitabu cha Marko,
And then it is given in the book of Mark.
inapeanwa kitabu cha Luka
And it is also given, thank you, brother. It is also given in the book of John.
na inapeanwa katika kitabu cha Yohane.
You shall find all the Gospels have mentioned about the feeding of the 5,000 people.
Utapata kwamba vitabu vyote vinne vya Injili vimeandika hii hadithi.
But I won't just go to the book of Mark.
Lakini nataka niingie katika kitabu cha Marko
It is in chapter number 6, and I can go to verse number 35.
na ni mlango wa 6:35 mstari ule, na naweza enda pale.
Yeah, I can go to that. And when the day was near far spent, his disciples came to him and said, "This is a desert place, and now the time is far past."
Na wakati siku ilipokuwa imeendelea, wanafunzi wake wakaja kwake na wakamwambia, hapa tuko ni jangwani na masaa yameenda kweli.
Remember, they have just crossed over to this other side, and a large multitude of people have followed them.
Na ukumbuke ya kwamba wametoka kutoka upande ule mwingine na umati mkubwa ulikuwa umewafuata.
And Jesus is preaching to this multitude.
Na Yesu sasa anahubiria umati huu, na jioni inakuja.
And the evening comes. Listen to me, brethren, and listen to me well.
Hebu nisikilize na unisikilize vizuri.
Then it is the disciples who come to the master.
Ni wanafunzi wanaokuja sasa kwake Yesu, wanamwambia, wewe Yesu, mahali tulipo ni jangwani
And they tell him, "Master, this place is a desert place. And the time is fast spent."
na muda umeenda kabisa,
Yeah, it's because it's coming late.
na kwa sababu masaa imeisha.
Then if it is a desert place, you know there's nothing that these people can get from this place.
Ukumbuke ya kwamba kama ni jangwani hakuna kitu ambacho hawa watu wanaweza kupata,
In the wilderness, there is nothing. It is sand.
na pale jangwani hakuna kitu, ni mchanga tu.
Mchanga tu peke yake. So these people are feeling mercy upon these people.
Na hawa sasa watu wanaanza kuonea huruma watu hawa,
So that's the reason why they are telling the master, "Send them away,
na ndio sababu anamwambia Yesu waambie waenende nyumbani,
so that they can go and get something from those places, because in this place they cannot have anything."
waende wakapate mahala pengine cha kukula, kwa sababu hapa hatuna.
Because that is the way the disciples are used.
Na hivyo ndivyo wanafunzi wamezoea,
Yeah, they are used that in the desert we cannot get anything.
na wanajua kweli katika jangwani hakuna kitu kunaweza kupatikana.
So unless we go to where food is,
Na sasa mpaka tuenende mahali ambako kuna chakula.
then I'm sure they are desperate.
Ati niko na hakika ya kwamba hawa watu wako na jambo ambalo ni la kuwapatia hofu.
Yeah, go to verse number 8. What does it say?
Tuende mstari wa 8, Biblia inasema
When they say to Jesus, "Send them away," then go to the next verse.
walipomwambia Yesu,
Sorry, sorry, not 8. My brother.
na kwa mstari wa mwingine,
That, yeah. They tell them, "Send them away. They may go into the country around about and to the village and buy themselves bread, for they have nothing to eat."
ati watume nyumbani, watume waenende, pengine wanaweza kwenda kule mijini na watapata pengine kitu kama mikate, maana sisi hatuna chochote cha kuwapa watu.
They have even a solution for Jesus.
Na mpaka wako na suluhisho wakimweleza Yesu.
They have a solution.
Wako na suluhisho wanamletea Yesu.
Brother, give somebody a five and tell him, "Don't give the source a solution. Let him give the solution."
Ati nakuambia, mwambie aliye karibu na wewe, usijipe suluhisho, wacha Mungu akupe suluhisho.
And don't give God reasons, brethren.
Na usije ukapatia Mungu vijisababu.
This is the problem we have.
Na hiyo ndio sababu ya shida kubwa tulio nayo.
Hello?
Halo,
We are always trying to give God solutions instead of waiting for God to give us a solution.
unajua ya kwamba tunajipatia vijisababu badala ya kumngojea Mungu atupatie suluhisho.
Solutions, yeah.
Yeah.
Instead of God giving us a solution,
Mungu, badala ya Mungu atupatie suluhisho, sisi tunajipatia masuluhisho.
we are giving solutions. Tunapatia Mungu solution.
Tunajipatia hata sisi.
Yeah, na tunapatia Mungu solution. As if, brethren, listen to these people.
Wapendwa, hebu sikiliza hawa watu.
Sometimes I laugh at this because I am there, you are there.
Na
Mara nyingi mimi nacheka.
ndio sababu watu tunacheka.
Yeah, because you are there, I am there.
Ati tuko pale sote.
Yeah, we are always trying to give God solutions.
Tunajaribu hata kumpatia Mungu suluhisho.
You know, I cannot give because God, you can see, I don't have. Maria, Mungu anajua.
Unajua sasa Januari imekuwa, kwa hivyo fungu langu kubali ni kule na nilipe school fees.
Yeah, it is the time.
Huu ni muda.
Yeah.
Bwana atukuzwe.
He knows there's a school fees. He knows the
Mungu anajua kuna school fees na kuna house rent.
kuna rent. Na tunamwambia, oh, give him the
Mungu utangojea mpaka mwezi wa pili tutaonana na huko, na ukikosea kidogo hivi ukose kuniongezea watatu ndio tutaonana ama mwisho wa mwaka.
Ask that person, are you still giving God a solution instead of waiting for God to give you a solution?
Wewe muulize aliye karibu na wewe, unaendelea tu kumpatia Mungu vijisababu ama unangojea Mungu akupe suluhisho?
Are you still? Solution? Because it's the problem.
Kwa sababu hiyo ndio shida.
And that's the reason we cannot move.
Na ndio sababu unaona watu wengi hatuendelei.
Ah, brethren.
Mundu atũraga hamwe ta nding'oing'o.
Hallelujah.
Amen.
So he tells them,
Na kwa hivyo Mungu anawaambia,
he gives them a good answer.
anawapatia jibu.
Give them something to eat.
Anawaambia Yesu, wapatie kitu wakule.
Give.
Wapatie.
Yeah, he knew it was a wilderness.
Alijua kwamba ni jangwani.
These people are saying, send us. Let them send them out.
Na hawa watu wanamwambia Yesu, waambie waende.
But Jesus has already a solution.
Lakini yeye Yesu ako na suluhisho.
Brethren, God is not going to give us a solution to our problems until our faith is tested and we take an act of action.
Wapendwa, Mungu hatatupatia suluhisho mpaka imani yetu ijaribiwe na sisi tufanye jambo.
Hello?
Halo.
So he tells them, give them something.
Na anawaambia watu wapatiwe chakula.
Listen, they go ahead now and try to explain.
Na wanaenda mbele sasa wanaleta masuluhisho.
And they said unto him, shall we go and buy 200 penny worth of bread and give them to eat?
Na kisha wanamuuliza, sisi sasa twende tukanunue mikate na shilingi ambayo tuko nayo hapa 200 tuwapatie wakule.
Who has even told them they are going to be sent? Ni nani amewaambia hata atawatuma? Because they are asking. You know they are giving a solution, wanataka watumwe.
Sasa
Nani is going to?
meheire kibebe mambĩrĩria nginya kuonithia mũtungatĩri wao ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka na ndamerĩte.
Ati tuithi. Brethren, listen to this.
Mambĩrĩria kwĩra ũyũ ũra mwathi wao.
Unataka tuende to the village and buy.
Nĩ ũkwenda tũthiĩ tũkagũre, unataka twende tukanunue?
And I don't know whether they would have expected him to give them the money. Ndĩrigagĩrĩra atĩrĩrĩ, okay, sorry.
Na natumai ya kwamba walikuwa wanatarajia Yesu atawapatia pesa
Ndiyo akawanunulia.
so that they go and buy.
Na unajua si wengi wetu wanangojea Mungu atupatie ndio we pocket. The Lord breakthrough out of that.
Unajua watu wengi huwa tunangojea Mungu atupatie ndio tutoe ili
That's why we want to be seen. We want to be seen. Tunafanya ya Mungu, eh?
na hiyo ndio sababu tunataka tuonekane kana kwamba tunafanya kazi ya Mungu, kwa sababu sasa tumetoa kwake, atutume.
But are you seeing what I'm seeing, brethren?
Unaelewa kile ambacho naona?
Because this is what we do.
Maana hivyo ndivyo huwa tunafanya.
So instead now they have been told to give them something to eat.
Na sasa sababu wameambiwa wapeane kitu wakule,
Then they have come up with another thing.
wamekuja na suluhisho.
You want us to go to the market and buy bread for all these people?
Unataka tuende na ile shilingi 200 tukanunulie watu mikate. Kwa hivyo walikuwa wanajua Yesu ako na hiyo.
You know, these things makes me happy, brother.
Hili jambo linanifurahisha.
Yeah. Hello? Tupewe ati ndio tupeane. Not even what we have. Ithuĩ tũrenda kũheo nĩguo atĩ tũheane.
We be given so that we can give. We do not want to give ourselves before we are given.
Tũrenda tũheo tũheane.
Tunataka kupewa ndio tupeane.
And what does the Bible says in the book of Luke chapter number 6 and number 38? Give, and it shall be given unto you.
Na maandiko yanasema nini?
Yeah, just check it, just check it, just check it. Luke 6, 8, 38.
Ati Luka 6:38.
If you are quickly there, brother.
Ukiwa uko pale mpendwa,
Give me Luke 6, 38.
Biblia
What does the Bible say?
inasema
Give, and it shall be given unto you. Good measure pressed down, shaken together, running over, shall men give into your bosom. For with the same measure that you mete, Me, it shall be measured to you again.
Peana na itapeanwa kwako. Kiwango kizuri kikiwa kimefinyiliwa na kimetingizwa na kiwa kwamba kimefurika mpaka pomoni, hivyo ndivyo watu watapeana katika mapaja yako, kwa sababu kipimo ambacho unachokipimia wengine hicho hicho ndicho na wao watakupimia.
Jesus knows the word.
Mungu Yesu Kristo anajua neno,
That's the reason he is telling them, give.
na ndio sababu anawaambia peaneni,
Because when you give,
manake mnapopeana
it will be given back to you.
itapeanwa kwenu, ikiwa imetingizwa, ikiwa iko juu na inamwagika, na itakuja kutoka kwa watu.
Well shaken, overrunning. And it will come from men. Hello?
Halo, Yesu anajua hii.
Jesus knows this. But I'm saying for them, before they can receive this well shaken,
Na ninasema kabla wao wapate ile ambayo imetingizwa vizuri,
their faith, if they have heard what Jesus has said, if they have,
imani yao wangesikiliza, kama ilikuwa wamesikia vile Yesu amesema, lazima imani ijaribiwe
it has to be tested, and they must take a step of faith.
na kisha wachukue hatua la imani.
Then when they tell Jesus, we need to go and buy bread,
Wanapomuuliza Yesu, lazima tuende sasa tukanunue mikate, Yesu anawaambia, anawauliza, mko na mikate mingapi?
then Jesus tells them, anauliza, how many loaves of bread you have? You know, they have even forgotten what they have.
Mko na mikate kama mingapi nyinyi?
You know, they have even forgotten what they have.
Wamesahau ni nini wako nacho.
Go that line, my brother, I want these people to know.
Ati
Because many of the times we even forget what we have, because
manake wakati mwingine huwa tunasahau ni nini tulicho nacho, kwa sababu
many of the times we even forget what God has given unto us.
tunasahau mpaka kile ambacho Mungu ametupatia tayari.
Hello?
Halo,
Give somebody high five and ask him how many times have we even forgotten even what God has given us.
hebu muulize aliye karibu na wewe, ni mara ngapi umesahau ni kipi ambacho Mungu amekupatia?
These people have even forgotten.
Hata hao watu tayari wamesha sahau.
From the book of Matthew told me that these people have already even forgotten what they have.
Watu hao wamesahau ni nini walicho nacho.
So Jesus says unto them,
Na yeye Yesu anawaambia, mko na mikate mingapi?
how many loaves have you? Go and see.
Na
Put it back, brother. Put that scripture back, because I want you to hear it properly. He says unto them, how many loaves have ye?
mko na mikate mingapi?
Go and see.
Endeni muone.
People have forgotten.
Watu wamesahau tayari, hawa
They have even forgotten what God has even done for them.
wamesahau mpaka ni nini ambacho Mungu alikuwa amewapa.
So God reminds them, go and see.
Mungu anawaalika, anawaambia, endeni muangalie muone.
And when they went,
Na wakati walipoenda
they knew there are 5 loaves and 2 fish.
wakajua ya kwamba wako na samaki wawili, wako na samaki wawili na mikate mitano.
Mikate mitatu. Yeah, when they went.
Walipoenda
Because he has told them, go and see.
wakaambiwa enenda muone.
May the Lord remind you what he has given unto you.
Na Mungu akukumbushe ni nini amekupatia wewe,
So that you can be in a position to move to the next level.
na ili uweze kuenenda katika kiwango hicho kingine.
I am repeating, move from that tradition and switch to the source.
Na anakuambia ya kwamba toka kutoka kwa mtaratara uingie katika chanzo.
So he tells them, go and see.
Na anamwambia, na awaambia ya kwamba enendeni muone.
And they go, they realize there are 5 loaves.
Na wakaenda wakaona, oh, tuko na mikate tano.
Hata samaki tuko naye,
Even we have got two fish.
which they do not even remember.
Na hawakumbuki.
Hello?
Halo, walikuwa sawa, salama, walikuwa sawa.
They were better off. And what did Jesus tell them next?
Na Yesu akawaambia nini?
I thank this one.
Nashukuru.
And then the Lord commanded them to make all sit down by companies upon the green grass.
Naye Yesu akasema ya kwamba na waamrishwe wote waketi chini kwa vikundi vikundi kwa nyasi iliyokuwepo.
Listen, brethren, it is good to know.
Hebu sikiliza wapendwa, ni vyema kujua.
And I'm telling you, if you keep on doing the same thing the same way you do it, you'll never find any change.
Na ninakwambia ya kwamba ikiwa kwamba utazidi kufanya mambo kimazoea, hakuna mabadiliko.
Hello?
Halo.
I hope you are still getting this story.
Na ninajua na ninafahamu ya kwamba nyote mnapata hii hadithi.
Jesus now tells them,
Yesu anawaambia,
Make the people sit down in company on the green grass.
Ati wafanye watu wakae katika vikundi katika ile nyasi.
Where did grass come from?
Nyasi ilitoka wapi?
And a few hours that the church, we found it was a desert.
Na hapo mbeleni tumeandikiwa ya kwamba kulikuwa ni jangwani.
Do you want us to go back there?
Unataka turudi tena?
In this place,
Na hapa ilikuwa ni jangwani.
a desert place. But now where are they being told to sit down?
Lakini sasa wanaambiwa waketi wapi?
What brought the shift?
Ni nani alileta tofauti?
Brethren, it's good to listen to the source instead of us going by the tradition.
Wapendwa, ni vyema kusikiliza chanzo kuliko kwenda kwa mtaratara ama kwa mazoea.
Yeah.
Amen.
So he tells them, tell them to sit down.
Wanaambiwa keti.
So people sit down.
Waketi.
Then if you go to the book of John, you shall hear them saying, some sit 50, others 100, no matter whatever group they sat down.
Ati ukiendelea utasikia wengine wakakaa katika vikundi vya 50, 100 na vile vile vile.
And then Jesus took the bread.
Naye Yesu akachukua mkate.
They are going to move from the tradition of going to buy because they are now from the source.
Wa sasa lazima watoke kutoka tamaduni ya kwenda kununua, maanake wako katika chanzo.
And then he takes the bread.
Na anachukua ule mkate,
He looks up and he prays for the bread.
anainua macho yake juu, anaombea ule mkate,
And then he tells them, go and give the people.
na anawaambia enendeni mpatie watu,
Divide them among these people.
upatiane hii mikate kwa hawa watu,
Because it has come from them.
kwa sababu imekuja kutoka kwao.
The Bible says, give and it shall be given unto you.
Biblia inasema ati kwa sababu ukipeana utapewa,
But yeah, men shall give you a bosom.
watu nao watakuletea ikiwa imetingizwa.
Well shaken. When they gave,
Walipopeana,
because it was their loaves,
manake ilikuwa ni mikate yao.
the word of God must be fulfilled.
Lazima neno la Bwana litimizwe.
How many baskets were left?
Ni mikate mingapi iliyobakia?
Huh? How many baskets?
Ni mikate ngapi iliyobakia?
How many? They took up 12 baskets full of fragments and of the fishes.
Walibakisha mikate vikapu 12 ambayo iliyokuwa pamoja mpaka na samaki.
But ask me, I shall tell you.
Niulize, nitakwambia
The people who are saying send people away.
wale waliokuwa wameambia, waliokuwa wanasuggest kwamba watu waenende nyumbani, hapa
Wanaambia Yesu, this time, because they have heard the word and they have acted.
wamesikia na wamefanya, walipeana kile walikuwa nacho.
They have given what they had. Every one of them is going to go home with a basket.
Ati kila mmoja wao sasa lazima ataenenda nyumbani na mkate.
Tell somebody, every one of these disciples will go with a full bag of bread.
Ati kila mwanafunzi alienda nyumbani na chondo kimejaa,
Because the word says,
kwa sababu hivyo ndivyo neno linasema, peana itapewa, utapewa.
give and it shall be. When they agree to give their 5 loaves,
Walipokubali kupeana mikate yao 5, wapendwa, walienda nyumbani wakiwa wametingiziwa.
brethren, they go home shaking. I want to tell somebody, move from that tradition.
Nataka nimwambie mtu, toka kutoka ule uzoefu
Switch to the source.
na uanze kurudi katika chanzo.
Michael, if Moses, if you are writing better for me, write it this way.
Ukiwa unaandika, andika hivi vyema mahali umeandika ati kutoka kwa utaratibu
Where you have just written, moving from the system and switch. Use the word switch to the source.
na uweze kuanza
Move from the system, switch to the source.
uenende kwa chanzo.
You know, like when you are flashing something, eh?
Amen.
Use the word switch to the source.
Uweke switch,
You switch to the source. You move from this side to the side.
uelekeze, utoke kutoka kwa upande huu mpaka upande ule mwingine.
And that is what I'm calling you to do tonight.
Na hiyo ndio ninakwambia ufanye usiku wa leo.
I am telling you, move.
Ninakwambia ondoka.
Move away from that tradition. I cannot give unto you whatever. All these things, move away from that.
Uondoke kwa mazoea yale ambayo umezoea sijui gani.
You have to move from it.
Lazima uondoke kutoka hiyo.
Why am I going to move?
Na kwa nini niondoke?
Because when I move from the system and I switch to the source,
Ni wakati ambao nitaondoka kutoka kwa system ama kwa uzoefu,
then I shall realize healing is with God.
nitahakikishiwa ya kwamba uponyaji uko na Mungu.
It will be a confirmation God is the provider.
Itakuwa ya kwamba ni dhihirisho ama ni ya kwamba Mungu ndiye ambaye anayenipatia.
I am telling you there will be security.
Ninakwambia ya kwamba kutakuwa na usalama.
I will not sleep a sleepless night because I am expecting somebody will be knocking my door.
Sitalala kama sijalala ati kwa sababu kuna mtu ambaye atakuja kunipigia mlango. Hapana.
Because the system will have already been shifted and changed.
Ni kwa sababu utamaduni ama uzoefu utakuwa umeondolewa.
Do you know, brethren?
Na unajua hivi wapendwa,
Chaos turns to be beauty. Chaos, chaos, chaos turns to be beauty.
chaos.
Chaos, chaos, chaos. Mathĩna ma.
Oh, shida huwa zinaonekana
They turn.
zikianzia huwa zinabadilika kuwa kama ziko nzuri.
Chaos turns to be beauty. Mathĩna macio ĩ magarũrũkaga magatuĩka kĩndũ kĩthaka.
Oh. Yes, shida huwa zinabadilika zinakuwa kitu kizuri.
Githĩ matirĩ mathĩna, githĩ matirĩ mathĩna ma mĩgate atĩ mekũruta kũ?
So walikuwa na shida ya mikate, watatoa wapi?
Githĩ ũcio ũtĩrarĩ thĩna?
Huo ulikuwa ni shida.
Githĩ ũtĩrarĩ thĩna atĩ me werũ-inĩ?
Ilikuwa kwamba shida wako jangwani.
Halo, werũ ũcio githĩ ũtiatuĩka nyeki nduru?
Na sasa unaona jangwa limekuwa ni nyasi ambayo ni nzuri.
Are we together?
Tuko pamoja?
Because chaos, when we listen to the source, chaos turns to be beauty.
Unajua wakati tunaposikiliza kwa chanzo, shida inabadilika kuwa ni jambo nzuri.
Hello?
Halo?
Do you still remember Moses? Do you still remember Joshua?
Unakumbuka Yoshua,
What looked to be a heap of water,
lile ambalo lilikuwa linaonekana maji mengi,
now he is getting a way through.
amepata njia.
Then let me tell you, whenever you come across a crash, a heap of anything,
Wapendwa, wacha niwaambie, unapopata shida kubwa, nakwambia, wacha nikwambie,
I am telling you, then let me tell you, if we turn to the source, we switch to the source,
ikiwa tutaelekea mahala ambako ni chanzo
and we forget the old system that we are used
na tuendelee katika ama tuachane na yale ambayo ni mazoea,
to, then you shall realize this will turn to be beautiful and more beautiful than other time.
tutafahamu kwamba mambo yatakuwa yako smart, yako mazuri kuliko vile ambavyo tulikuwa.
Let me add up by this word which is spoken in the book of Mark chapter number 16.
Wacha niongezee kitabu cha Marko 16
And I just got one verse which is in verse number 20.
na iko mstari wa 20,
Whereby when the disciples agreed to hear what the Lord has told them,
kwamba wakati wanafunzi waliposikiliza kile ambacho waliambiwa na Yesu,
then the Bible tells me they went everywhere, the Lord working with them and confirming their word with signs following.
ati Biblia inasema na wakaenenda kila mahali ambako walikuwa wanafanyia Mungu kazi, na Mungu akifanya kazi pamoja na wao, akithibitisha neno lao na kwa njia ya ishara na miujiza.
When you hear the message
Unaposikiliza ujumbe
and you do what the message has just told
na ufanye vile ujumbe unasema,
you, the Lord will always keep on working with you.
Mungu atakuwa akifanyishana kazi na wewe
And he shall confirm it with signs and wonders.
na atathibitisha kwa ishara na miujiza.
This is what he is doing to the disciples.
Na hivyo ndivyo anawafanyia wanafunzi.
When he told them to move with nothing, with whatever,
Alipowaambia waenende wakiwa na chochote, hawana chochote,
bila chochote. And they agreed to hear that.
na wakafanya vile,
And they decided to move out from the tradition and they turned to the source.
na wakaambiwa tokeni kwa utamaduni na enendeni kulingana na vile ambavyo ni chanzo.
They came with a testimony.
Walirudi na jambo ambalo ni la ushuhuda,
Ushuhuda. That even the devil was falling like lightning.
kwamba hata mashetani walikuwa wanatii.
Tuliona ilianguka kama lightning.
Tuliona shetani akianguka kama umeme.
I have good news for every one of you.
Nina ujumbe mpya kwa kila mmoja.
We are in the new year.
Tuko mwaka mpya.
You can shift. You can move from the system and shift the source.
Ni lazima utoke kutoka kwa utamaduni uingie kwa chanzo,
And you shall live a life of miracle.
na utaishi maisha ya miujiza.
If you want to live in the tradition where you have been used to this and that,
Ukitaka kukaa kwa tamaduni mahala ambako unafanya hivi na vile, mahali umekuwa miaka 38,
where you have been for 38 years, that I have been coming to this church for all these years and this is the way I've been doing this.
kwamba mimi ndiye nimekuwa mwanzilishi hapa kanisani na tunafanyanga hivi na hivi ndivyo tunafanyanga,
And this is the way. You shall be like that paralyzed man for 38 years.
utakuwa kama yule mlemavu wa miaka 38.
You'll never get a change in the life.
Hautabadilisha.
But anytime you say, I am moving out of the system,
Lakini unapoondoka kutokana na utamaduni na utake kusikiliza ujumbe wa Mungu, Mungu anasema nini?
I want to listen to the message. What is the Lord saying? Then when I hear what he says,
Ninaposikia ni nini ambacho amesema,
I am always sure there will be an obstacle.
nina hakika kwamba kweli kutakuwa na vipingamizi,
That obstacle is the test of faith.
na hilo pingamizi litakuwa ni jaribio la imani.
And when I act,
Na nitakapofanya,
then God will bring me a solution to that problem.
Mungu ataniletea suluhisho la hilo ambalo limekuwa likinipinga.
I have good news for you
Niko na ujumbe mpya kwako.
that the year is very new.
Ati mwaka ni mpya sana.
You can be able to shift now
Unaweza kutoka sasa na uendee katika chanzo,
and to come to the source. And you will never miss, you will never lack.
na hautakosa na hutawahi kukosa.
And by the time you shall return to the end of the year,
Na wakati utakapokuwa ukikamilisha mwaka,
you shall talk of the miracles you have seen and what the Lord has done.
utakuwa ukiongea kuhusu miujiza ile ambayo Bwana amefanya,
Papa George, I would have liked us a song that can lead us before God so that we can worship the Lord and tell God to help us to move from the tradition.
Na useme ya kwamba wimbo ambao unaweza kutuelekeza katika kumwabudu Bwana.
So that we can tell the Lord, tonight, Lord, I want to move from the system.
Na umwambie Bwana, usiku wa leo nataka kutoka kwa mazoea
And I want to switch myself to the source.
na niingie katika mahali ambapo ni pa chanzo,
May I hear from God?
na nisikilize kutoka kwa Mungu.
What does the Lord want of me?
Mungu anataka nini na mimi?
Tusimame tumwambie Bwana, bila wewe siwezi. Katika maisha yangu Bwana siwezi, usiponiongoza mwaka huu Bwana wangu mimi siwezi. Bila wewe Bwana siwezi, bila wewe Bwana siwezi. Ninajua bila wewe Bwana siwezi, bila wewe Bwana siwezi. Naomba niongoze, Ee Bwana, popote niendapo hata siku ya mwisho. Niongoze, niongoze, Ee Bwana, popote niendapo hata siku ya mwisho. Bila nguvu zako Baba siwezi, bila nguvu zako siwezi, neema yako, bila neema yako siwezi, bila neema yako siwezi, naomba niongoze, Ee Bwana, popote niendapo hata siku ya mwisho. Bwana, naomba uniongoze. Bila wewe Bwana siwezi. Sitaki kuongozwa na utamaduni na uzoefu maishani mwangu. Nahitaji mkono wako wa neema Bwana maishani haya. Niongoze Bwana.
Mwisho na jioni bila wewe Bwana siwezi, bila wewe Bwana siwezi, ninaomba niongoze
Just raise up your hand tonight.
Inua tu mkono wako wakati wa jioni ya leo,
Just this wonderful afternoon. If you have agreed with the word that you want to move from the system and you switch to the source.
na ukiwa ya kwamba umeyakubaliana na neno ya kwamba ninataka nitoke kwa tamaduni niingie katika chanzo,
That my Lord, I do not want to act the way I've been acting.
ya kwamba Mungu wangu sitaki nifanye vile ambavyo nimekuwa nikifanya,
But I now want to keep on listening to you.
na ninataka e Bwana niishi nikifanya vile ambavyo unavyotamani,
So that whenever I listen and I hear what you say,
ili kwamba Bwana ninaposikiliza na nifanye vile ambavyo unataka,
then blessings shall call fall on me, O King.
Baraka zitanifuata.
I am here this wonderful afternoon.
Niko hapa e Bwana,
Then move over this place, move over to this place if you agree that the word is yours.
ukiamini hilo ndilo neno lako utakuja hapa
And so that we shall pray together with you now.
na ili tuweze kuomba pamoja.
If it is the word is yours that you are moving from the tradition and you want to say to the source, move forward here.
Ikiwa ya kwamba unasema hilo neno ni langu na ninataka nitoke kutoka kwa mazoea niingie katika kufanya mambo kulingana na chanzo,
I am saying the ground is yours.
ninasema ya kwamba mahala hapa mbele ni pako sasa ukuje.
I am saying this ground is yours.
Nasema mahala hapa ni pako sasa ukuje.
You only need to take a step of faith.
Unahitaji tu kuamini,
Yeah, because if you have been listening and it has to be tested by the word of faith.
na ikiwa ya kwamba umesikiliza neno na umesikia, imani yako sasa inajaribiwa.
This is where it is going to be tested.
Hapa ndipo imani yako itajaribiwa.
Take a step of faith now.
Uchukue hatua ya imani, utoke kutoka huko uliko
Move from wherever you are seated. And you say, this is the year I want to move from the tradition.
na useme ya kwamba hapa ni mwaka huu ndio nataka nitoke kwa mazoea
And I want to switch to the source.
na ninataka niunganike na chanzo.
I am saying this ground is your ground.
Nasema hili ndilo ama hapa ndipo mahala pako sasa,
This place has been preserved for you.
imewekwa kwa ajili yako.
That person who feels surely the message is my message and I want to move from the tradition and I want to switch to the source.
Mtu yule ambaye anasema hakika ni mimi ambaye ninataka nitoke kwa mazoea, kwa sababu neno la Bwana limeniambia nitoke, ni lazima nitatoka.
My Lord and my Master, I come before thy seat of your throne this wonderful afternoon.
E Mungu wangu na Baba yangu, naja katika kiti chako cha enzi.
Thank you, Jehovah God, for these people who have come forward.
Ni asante sana kwa sababu ya wapendwa ambao wamekuja hapa mbele,
Who have, Jehovah God, agreed with your word, O King.
na hawa ni wale ambao wamekubaliana na hili neno lako
That my Lord, my Master, they want to move out of the tradition.
kwamba ewe Mungu wangu, wangetaka watoke kwa mazoea
And they want now, Jehovah God, to move over to the source.
na waingie katika kuwa na chanzo.
My King, my Master, Jehovah God,
E Bwana na Mungu wangu,
if in their midst there is somebody who have been struggling with the sickness,
hapa ikiwa kuna yeyote ambaye amekuwa katikati yao na anaugua,
my King, my Master, I pray.
Baba na Mungu wangu, ninaomba
It is your word, my King, my Master, Jehovah God.
ni neno lako ewe Mungu wetu.
They have been looking for healing from the hospitals and through medicine, O King of Glory.
Wametafuta uponyaji kwa mahospitali, e Bwana,
It is not a sin, my Lord, my Master.
si dhambi kufanya vile,
But this afternoon, Jehovah God, O King,
lakini jioni ya leo
let you manifest yourself with a divine healing upon them now in the mighty name of the Lord Jesus Christ.
Bwana jidhihirishe juu ya maisha yao ukiwaponya kwa njia ambayo ni ya kimiujiza katika jina la Yesu,
So that they will keep on declaring your goodness, O King of Glory.
na ili waishi wakitangaza wema wako juu ya maisha yao. E Bwana,
Glorify yourself kuwapitia sasa.
Wewe ujidhihirishe kupitia maisha yao katika jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of the Lord Jesus Christ. If there is anyone who has been struggling financially, Jehovah God, O King,
Hapa ikiwa kunaye ambaye amekuwa akiumia kwa njia ya kifedha, e Bwana,
because of the way he has been looking for that money,
na kwa njia ile ambayo amekuwa akitafuta ile fedha,
we are now connecting with the source.
tunajiunganisha na mahala pa chanzo,
We are connecting them with the source of King.
tunajiunganisha na mahala pa kuanzisha.
Yeah, because you are the silver and gold belongs to the King.
Manake dhahabu na fedha ni zako,
Regardless of the business they are doing.
haijalishi ni biashara gani wanaoifanya,
But you want to release a breakthrough unto them now.
lakini naomba uachilie upenyo juu ya maisha yao,
Because they have made you to be their source of King.
manake wamefanya kuwa kwamba wewe ndiye chanzo chao
And you are the Lord, there is none like you.
na wewe ndiye Mungu na hapana mwingine kama wewe.
Among them, my Lord, my Master, Jehovah God,
Katikati yao, ewe Bwana,
if they have been looking for job opportunities, O King of Glory,
kama kunaye ambaye amekuwa tafuta mahala pa kuajiriwa kazi, wewe ndiye chanzo.
you are the source, my Lord, my Master. I am now connecting them with the source now.
Ninawaunganisha na chanzo katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of the Lord Jesus Christ. My King, my Master, Jehovah God.
E Bwana na Mungu wangu,
Among them, if there is anybody who is looking for a promotion,
kama kunaye ambaye anayetafuta kuinuliwa, E Bwana na Mungu wangu,
my King, my Master, Jehovah God. Oh, promotion does not come from east or from west.
ati kuinuliwa hakutokei katika magharibi wala mashariki, inatokana na wewe ewe Mungu.
It comes from thee, O King of Glory. I am connecting them now with the source
Nawaunganisha sasa na chanzo katika jina kuu la Yesu Kristo.
in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Every closed door for them, Jehovah God,
Ati kila mlango ambao umefungwa
I am now commanding it to be opened in the mighty name.
ninaufungua sasa na ninaamrisha kwa jina la Yesu
That it will be opened, O King of Glory.
kwamba inafunguliwa sasa.
Because every door that you open to heavenly Jehovah God,
Kwa maana katika kila mlango ambao unaufungua ewe Mungu, hakuna yeyote yule ambaye anaweza kuufunga, na kila mlango ambaye umeufunga hakuna ambaye anayeweza kuufungua.
there is none who can close it, O King. And every door that you close, there is none, Jehovah God, who can open, O King. A special blessing unto them, O King.
Baraka ya ajabu ama ya spesheli na achilia juu yao.
Oh, let you glorify yourself through them.
Wewe Bwana jitukuze na hawa,
And it is in the mighty name of the Lord Jesus Christ
na ni kwa jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
we do pray and believe. Amen. Let's get seated.
Tupate kupata viketi vyetu.
Then the next thing that we are going to do, we are just going to take our love offering before we can give the announcement.
Jambo lingine ambalo tutakalolifanya ni kwamba tutaleta sadaka zetu za kujipendea kabla hatujaweza kupokea matangazo.
And how do we do it?
Tutafanya namna gani?